Karibu sana my brother.
Piga Taliban pale vile, alafu mwanangu buti kali ile buti.
Nashukuru.
Onyesha one buti, onyesha one ile buti ambayo tunalizungumzia.
Waoneshe, manake unajua kichupa kipo hapa, makamera kila mama yangu.
Inua kidogo. Onyesha kichupa pale. Yaani chukua kichupa pale watu waone buti.
Hilo ni bula buti, bula buti.
Unasema ndula ndulale hilo mwanangu.
Ndula ndula.
Mwanangu buku. Ndula ndo buku kama ngapi imekufa hapo Masauti?
Hapa buku kama 10.
Buku 10 imekufa pale, yani moja tenga tenga.
Buku 10 imeanguka mzee.
Ulitoa wapi hilo buti mzee?
Humu humu tu 254.
254.
Kuna jamaa anaziletaga hizi, sijui anazitoa wapi mwenyewe, lakini
Mwanangu nataka ni buti mwanangu, piga hook up. Kwa hivyo
lazima nikurushie plug ya.
Unajua Masauti huwa unapiga pamba, wewe unapiga pamba fresh, unapiga pamba kimsanii.
Shukran, shukran, shukran. Aya, shukran.
Letoaje hilo mwanangu, letoaje hilo mwanangu?
Brand yake hiyo jana.
Ama umvaa tu Masauti.
Bora nkali nkali bro.
Bora nkali nkali.
Stylist ndio afanya mambo yake.
Nkali Masauti.
Lakini inaitwa sijui Airwave, I don't know, something like that. Yeah.
Nkali nkali.
Yeah, shukran Mwashumbe.
Napenda buti safi sana.
Shuka mashu.
Koti safi sana pia hilo. Madigaga pia imekubali. Arafat pia imekubali. Ama ni hijabu hiyo?
Ahara.
Hii ni Taliban, hii ni Taliban.
Wajua Arafat pia imekubali.
Hii ni Taliban hii.
Kabisa yani.
Msanii kama msanii.
Yeah.
Good to see you my brother.
Mi pia nashukuru kuwaona. Nafurahi kuwa hapa na nyinyi pia. Yeah.
Safi sana.
Walini Nairobi ama umekuwa kuwa Nairobi?
Mi ni wa Nairobi mzee, zamani sana.
Masauti wa Nairobi zamani.
Siku hizi Nairobi
Zamani sana. Si
Huyu ni
Wasema
siku hizi, zamani.
zamani bro.
Kisauni siku hizi.
Huko kitambo sana, kuanzia mwaka 2010 huko, toka hizo time ndo tulikuwa huku. So nyumbani kitambo, yani kwenda kutembea tu ile nini kazi hivyo vitu kama hivyo ya.
Mitaa gani Nairobi hapa Masauti?
Saizi niko maeneo ya Mombasa Road hapa.
Mombasa Road tu hausemi, lakini uko Mombasa Road
Yeah.
Mombasa Road,
Yeah, hapo.
tu.
Mombasa Road pale. Unajua jamaa Mombasa wote wako Mombasa Road.
Na watu wamejificha Mombasa Road. Lakini uko Mombasa Road.
Masauti.
Kenyan boy.
Lava lava baby. Oh baby ningate shingo.
Hey, shingo uache malavu lavu bite, lavu bite. Wajua sipo single, single. Wakiniona nawe wazirai, wazirai, ati ukitembea nyuma bingi bingi kitovuni
Bigiri. Singetagiri, shanga bagiri.
Hiyo mzee.
Nimalizie Masauti, nimalizie mtu wangu.
Unanipaga mikiwiliwili tukiwa wawili wawili wa
Wawili, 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 wawili,
Wawili.
miuno dondosha, kapota boki unobambucha, walirauka minilikesha, walikutaka wakakukosa, ati dondosha
waoneshe navo.
Dondosha,
Idondosha hiyo.
idondoshe hiyo mama we, dondoshe,
Idondosha
dondosha hiyo,
sema dondosha
hiyo.
dondosha, dondosha hiyo.
idondoshe hiyo, idondoshe idondoke
Wewe.
Ye dondosha.
Wasema nini bwana?
idondoshe.
Watu ni wabaya bwana.
Masauti, lakini nipe ndonga, nipe ndonga. Mwanangu wewe ni mkali.
Kenyan boy ni
Mwashumbe.
Wewe ni mbaya.
mbaya. Kenyan boy ni mbaya.
Shukran, shukran, shukran.
Wewe ni mbaya mwanangu.
Au unaifinya bro. Unaipiga.
Kama kawaida, kama kawaida inavyotakaniwa.
Inakuwa nzuri tena sana. Naona umetoa brand new one na Khaligraph Jones.
Yeye yeah, ina drop I think kesho, lakini exclusive imekuja Radio 47 kwa Alex na Mwashumbe hapa.
Yes. Yes.
Yani hao ndio ni watu ambao nimewathamini wa kwanza kabisa kusema acha ni launch before hata watu wengine waisikie.
Naam.
Mwanangu fuli fuli fuli, mwanangu
Yeah, kabisa.
Nipe, nipe, nipe nguvu mzee.
fuli. Tupe ndonga mwanangu fuli fuli. Asante kwa kutambua mwanangu.
Bana, inaitwa Assurance.
Lakini
Ngoma ambayo nimemshikilisha ndugu yangu Khaligraph, so natumai watu wataipokea vizuri.
Yes.
Ni ngoma kubwa sana, mimi mwenyewe naiaminia. Yani ukiona naanza kuja ma interview manini, ujue mzigo ni mzito.
Ni mzigo mzito.
Yeah, kabisa.
Naona Khaligraph mwenyewe alikuwa amekwambia una uvivu kweli. Ukasema basi acha nikufuate nifanye nawe kazi.
Kweli.
Alikwambia Masauti wewe mvivu sana. Asema Masauti ana talent, ni mkali, ni mbaya.
Yeah, kweli. Yeah.
Yeye mwenyewe anasema anakufagilia, lakini Masauti hajitumi kabisa.
Yeah, kweli. Yeah.
Ni uvivu ama ndo pozi yako tu Masauti tu?
Maybe wajua kila mtu na mwendo wake wa kimaisha, so I think yeye anavyopeleka maisha yake, akiona upande wangu akuta huyu afaa peleke hivi, lakini mi pia niko na mipango yangu, ilikuwa niko na vitu vyangu ambavyo vilikuwa vanifanya watu wanaona kama mbe naenda polepole, lakini Mungu ndio yajua na watu walio karibu na mimi, so
Ndio. Wanajua.
Lakini si ulikubali? Si nilikuwa mpaka mtandaoni ulikubali ukasema nakubali.
yani
Kuna mahali kidogo Khaligraph amesema ukweli.
yani
Uvivu upo kidogo.
Mwakideu kweli kweli.
Si ulikubali?
Okay, sawa.
Yes.
Siwezi sema ni uvivu, lakini inaweza sema kuna vitu tu vilikuwa vanizuia yani, so unajipata unakuwa mzito mpaka ni Kupiga ile kazi yako, yani kuna kwa sababu hivyo vitu
Vitu gani mzee?
Masauti vya kifamilia ni nemo, kwa sababu ule doli alikuacha katika ninio, sasa ndio ikakuaffect nini?
Hapana, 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 kuna vitu tu yani viko ndani sana, ni kuvisema inakuwa noma ya, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu
Dipu
Masauti, we mapenzi yanakuchanganya
amenipatia wepesi.
Vamuti
wewe.
Hamna
mapenzi yule
Mapenzi yanakuchanganya wewe.
basi
tangu ule demu akukatae live katika mitandao, Masauti ukazama.
yani yani kwenye maisha yangu kitu ambacho hakinikorogi kabisa ni mapenzi. Yani mi siwezi kubali mtu anitatize akili yangu mpaka nishindwe kufanya shughuli zangu. Hiyo nao nakataa. Yeah, nakataa, lakini I think yani kuna vitu vingi Alex,
Sasa nini ilikuwa inakukoroga? Vya kifamilia, vya kibiashara, vya kimziki, vya kinini?
tukianza kwenye mziki mpaka family, so vitu vyote hivyo ujue kwa familia yetu mimi ndo mtu ambaye naangaliwa, so kuna vitu vingine nilikuwa nabidi mwanzo ni wasolve watu wa home, alafu ndo mimi niendeleze huku, lakini nilikuwa nafanya kote kote huku najitahidi mziki nao natoa ile kwa pesa ile ambayo naweza kufanya nao, basi na kule nyumbani pia nao nafanya pia shughuli.
Kwa hivyo usha solve kwa hivi sasa.
Tunaendelea kusolve, lakini alhamdulillah saa hizi vitu kidogo
Kwa
Lakini Masauti, sio uko
vimepungua.
hivyo unataka kusema matemu kwamba vilikuwa affect mpaka vika affect mziki wako.
na team bro?
Kusema kweli timu yangu sina timu hati ile timu kabisa, lakini nina watu kama kadhaa hivi na work nao. Sina management na work mwenyewe kama msanii independent artist, so ukiangalia vitu kama hivyo unakuwa na uzito mwingi sana, so
Mbona hauna management bro? We ni msanii mkubwa.
yeah,
Masauti ni msanii mkubwa na mwenye talanta kubwa mno. Mwenye ngoma ukitoa ni hit na ni hit na ni hit.
naamini
Lakini mbona huna management bro?
naamini yani sio management peke yake ndio inaweza fanya msanii afike mahali ambapo afika, lakini ukiona timu nzuri basi vitu vinasonga. Na saizi yeah, okay.
Kwa sababu nasema hivyo, nauliza hivyo kwa sababu unasema uko busy na una mambo yako na familia yako unafanya. Unajua management saizi unaweza kuwa uko home unafanya management kule, lakini hawa management huku inasukuma mziki, management huku inakutafutia show, management huku inakupangia interview.
Yeah, kweli. Yeah, true.
Wewe fanya mambo yako tu.
Yeah, kweli kweli.
Ushanielewa?
Kuna watu washai kuapproach labda Masauti, kuna watu washai kuapproach maybe wanataka kukumanage.
Wako kadhaa, lakini nadhani kwenye makubaliano yangu na yao haikuwa sawa.
Okay.
Lakini at least saizi niko na watu ambao na work nao, yani kitimu ambao sasa ndo wananisaidia kufanya 1 2 kuna interview, wanafanya hivyo vitu kama hivyo.
Hebu nifanye nielewe Masauti, wakati mtu amekuapproach alafu maybe makubaliano kidogo haingiliani, huwa nini haswa? Nini mpaka you don't agree?
Hela tu.
What is the problem?
Hela tu.
Shida ilikuwa nini hamkuingiliana?
Sana sana wajua pia kuna mipangilio mtu anaweza kuja nao yeye yake, alafu ukamweleza yako ikaa ambatani, so inakuwa mvutano, yeye anataka ufuate vile yeye anataka, na wewe pia nao mwambia mimi napenda tuende hivi na hivi, mimi nitakubali vitu vyako 1 2 3, lakini na mimi tuongeze na hivi vangu. So kuna watu wengine inakuwa ni wazito sana ku accept pia msanii ana vitu vyake ambavyo yeye anataka aende.
Oh.
Kwa sababu mimi najua nchini Kenya saizi katika wasanii ambao ni commercial artists ambao wanatoa ngoma ambazo zinatakana zifanye vizuri sana commercially mtandaoni, commercially hata katika ma TikTok na makadhalika na wapi, kwenye maradio, kwenye ma TV, kwenye YouTube na kadhalika na kila mahali, na kuweka katika top 5 kabisa, na kuweka katika top 5 kabisa, lakini wewe ndo ujiweki.
Yeah. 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 Shukran sana. Mimi sasa
Unajua kuna kitu kimoja lazima wewe ujilete, wewe ujileti, lakini nafasi yako iko pale katika top 5, lakini wewe hutaki kuja.
yeah. Mimi nipo hapo. Kweli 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 kweli.
Lakini wewe ni msanii wa top 5 kabisa, nafasi yako iko pale, lakini sasa wewe wasema nina mambo mengi bwana, nina mambo mengi.
Nipo. Ya kweli.
Itabidi mambo mengi tuyaache.
Tuyaache ya yake.
Manake unajua haufai kuwa average. Haufai kuwa average.
Lakini naamini saizi sasa vitu vitakuwa sawa.
Manake Masauti ni yako ni excellence.
Tuseme iliyopita si ndio ile Masauti.
Ya kabisa, tugange yajayo.
Those are bygones, alipita alipita
Kabisa
Unajua Masauti kijana wangu bwana huyu.
ama vipi?
ya. Kabisa.
Mdogo wangu huyu, lazima niwaambie ukweli.
Masauti, Khaligraph Jones mshikaji wako sana.
Hiyo kweli kabisa. Yeah. Kabisa.
Maana naona anaonekana nyinyi washikaji sana.
Nataka namtoe album ama EP Masauti na Khaligraph Jones.
Yeah. Yeah, ikiwezekana inafanyika tu one time. Yeye mwenyewe anajua mimi sina noma, ni one time yani tunafanya.
Nyimbo ya nani? Yako ya Khaligraph?
Ya kwangu.
Nyimbo ya kwako ile.
Yeah.
Umeproduce wapi pale?
Ya, kwa jamani inaitwa Giddy Vibes ya kwa maeneo ya Thika Road hapo, producer mkali sana.
Yes. Experience yako ya kufanya kazi na Khaligraph Jones ilikuwa namna gani?
Kwenye hii kazi ya jua tukupatana.
Kwenye hii kazi?
Tukupatana, nilimtumia si baada ya zile si wajua sasa yeye pia mambo yake mingi, so baada ya yale mambo mimi nikamwambia sasa bro, yani usione kwamba kuna vitu waviona maybe ukaona jamaa Mvivu ama jamaa jitumi nini.
Oh. Si mko Nairobi nyote?
Kazi zipo, lakini kuna mikakati tu lazima tuweke sawa. Akaniambia hebu tumie kazi zile ambazo uko nazo, nikamtumia kama ngoma 5 hivi. So kati ya hizo 5 hata alizikata zote, alisema hapa hakuna kitu. Nikakaa, ndo bahati nzuri ama mbaya nikaingia maeneo ya Mirema hapo, ndo tukapata nao producer akaniwekea hiyo beat ya hiyo ngoma nikarekodi. Jamaa wangu hapo akaniambia mwanangu hichi kitu hebu tumtumie jamaa. Nilipomtumia akaniambia oya na kuwekea verse kesho na kutumia. Na akafanya hivyo na akanitumia ngoma tukasikia. Basi after hapo akaniambia oya vipi ngoma, alafu kuna siku alinipigia yeye mwenyewe akaniambia Masauti, lakini hii ngoma wazee ni kubwa sana wazee. Ai, wewe kwani unaweza ifinya hii video vile inavyotakaniwa? Mimi naona uniachie hii kitu mazee Masauti. Hii ngoma niachieni. Kaambia bro bana, si wajua pia mimi ndo nataka kunirudisha sehemu yangu pale nilipokuwa.
Yes.
So acha tu niende nayo mzee.
Yes.
Akakubali akasema poa, as long as utafanya kitu mzuri basi tuende nalo.
Yani uweke video ya power.
Yeah.
Maana hapo lazima uspend mshiko hapo hivyo.
Yeah, kabisa. So kama jana hata tumetoka kushoot party zangu.
Yes.
Wiki ijayo nadhani tutakuwa tumalizia party zangu na zake, alafu kioo kwenye wiki ijayo hapo Friday. I think watu watakipokea. Yeah.
Umesema kwamba sasa unataka kurejea, strategy ni gani? Plan ni gani? Maana kidogo uko umezama by the way. Kidogo uko umetulia, lakini kana kwamba na feel kuna moral fulani ambayo unataka kuileta sasa katika game.
I think
Ushaona? Na kuja kuangalia game lenyewe pia, game pia limepelekwa pia level na washikaji pia wameipeleka peleka juu.
mbaya sana sana.
Kina Yani pia wameisukuma juu pale na kina nani, ushaona?
Vibaya sana. Mbaya mbaya mbaya. Yeah.
So yani unakuja pia katika game ambapo pia maji yashachafuliwa pia.
Yeah.
Strategy yako ni gani ndio pia ukuwe katika level ya wasanii wale ambao wamechafua maji?
I think yani mimi kitu ambacho nilikuwa sifanyi sana na nilikuwa nakifanya nyuma hapo ni ile consistency ile.
Yeah. Yes.
So hiyo yani mimi nina miziki mingi sana, nikisema narudisha hiyo kitu consistency tu hivi, basi itakuwa noma yani.
Yes.
Tutarudi zile sehemu zetu na tutazipita na tutaenda zaidi yani.
Naamini.
Yeah, so tumejipanga hivyo yani, miziki ni mingi na tayari mengine yani kuna vitu vingi, ni hiyo tu consistency ndio nafaa nizingatie sana.
Mimi naamini. Yeah.
Na tayari nishaizingatia na tumeanza na hii, muda si mfupi kutakuwa na madude mengi yanamiminika tu.
Masingle ama pia ni makolabo hapa na pale.
Collab, singles, album, EP na ziandaa zote, lakini
Kando na kolabo na Khaligraph Jones, tungoje gani tena? Na msanii mkubwa.
kuna kazi na wakia na Mbosso ambao nadhani yeye ndo anafaa kunitumia soon, nishamtumia pande yangu. So kuna kazi na wasanii hapa nyumbani pia, yani pia
Yes.
Wazimu.
kuna Watendawili pia na nataka sana kuwork
Yes. Yes.
Moto kama pasi ndio.
nao. Yeah, so na pia wasanii wetu wa Genge tu Arbantone, sorry.
Yes. Yes.
Pia kunao kadhaa ambao na work nao, kuna kina Godi tena huyu wetu wa nani huyu mwingine Tipsy G, kina Father Mo, wote hao. Yeah.
Kwa hivyo ni shughuli ishafanywa tayari ama mko katika mazungumzo bado?
Wote nishawatumia ngoma ambazo wanafaa kuweka sauti.
Na washaika sauti zao tayari.
Nasubiri waweke
Kazi juu ya kazi.
Kwa hivyo ni kazi juu ya kazi.
warushe.
Nipe ndonga mwanangu.
Yeah.
Hapo kweli.
Masauti.
Kenyan boy.
Yeah.
Kenyan boy.
Unajua Masauti, unajua kwa sababu gani?
Yeah.
Masauti kusema kwa hivi sasa wewe ndio tegemeo letu upande wa pwani.
Kabisa.
Yaani wewe ndio
Nashukuru.
Umesema ndo umeshikilia bendera ya pwani.
tegemeo. Wewe ndio tegemeo upande wa maana pwani kija kuangalia pia tumetulizanga pia kiasi.
Yeah.
Yes.
Lakini kunao vijana ambao wanafanya vizuri sana ambao nawatambua.
Tumetulizanga kiasi. Wapo.
Kuna Echo huyu, kuna KO, kuna kijana anaitwa Momox naye pia wanafanya vizuri yani.
Exactly. Wapo. Wapo. So lakini unajua sasa wewe kama ndugu yao mkubwa na ambao umetangulia katika hii game, ukiwaonyesha kwamba pia mimi niko pale nang'ang'ana, wao pia
Yeah.
Watang'ang'ana.
Kweli kweli. Yeah, true.
watang'ang'ana zaidi.
Yeah, lazima.
Mimi napenda Masauti, Masauti unajua yeye sasa hivi yuko Nairobi, ni Kenyan boy. Ushaona?
Yeah.
Ni Kenyan boy, Kenyan boy.
Yeah, kabisa.
Ushaona? Na mimi naamini kwamba ukisema kwamba kuna album mpya na come through, na EP mpya na come through na hizo makolabo na makadhalika, naamini sasa ni kazi juu ya kazi.
Yeah, true.
Maanake Masauti akiamua kazi juu ya kazi,
Inakuwa noma.
Ale kazi juu ya kazi.
itaharibika, itaharibika.
Noma.
Tena watu wengi wanakufahamu sana katika muziki, lakini maybe wangelipenda pia kujua mawili matatu pia kuhusiana pia na Masauti na kadhalika na kadhalika.
Yeah. Okay.
Very sure kuna wasikilizaji wengi kwa hivi sasa maybe wanajiuliza pia Masauti kwa hivi sasa yuko Nairobi, lakini mitaa yake ni Nairobi ama ni vipi? Huwa tunasikia kitajataja Kisauni na kadhalika, alizaliwa Kisauni ama Kisauni walihama?
Yeah. Okay.
Kisauni ndo kuzaliwa Masauti kabisa.
Mi nimezaliwa Kisauni Magogoni.
Magogoni huko ndo mtaani.
Yeah. Huko ndo mtaani, huko ndo kwa kina mada, yeah, na familia nyingine yote.
Okay.
Yeah.
Kusoma pia ukasomea Kisauni.
Nimesomea pia Kisauni I think huko Kiembeni.
Kiembeni. Shule gani?
Kiembeni, ya. Shule inaitwa Nanda, alafu nikasoma Ronald Gideon Ngala pale Lights pale. Na iko Buxton pale.
Yeah.
Yeah.
Naiona.
Yeah.
Hiyo ni primary hiyo.
Primary hapo.
Seko.
Ilikuwa kitambo inaitwa Buxton Primary ile. Ama ni gani?
Ano imekuwa Ronald Ngala hivyo hivyo.
Ronald Ngala tu.
Ronald Ngala hivyo hivyo.
Imekuwa hivyo Ronald Ngala.
Buxton Primary ni tofauti.
Ni tofauti. Imekuwa Ronald Ngala. Si iko kwa barabara hii.
Yeah, hiyo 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 hiyo.
Hapa kwa barabara.
Yeah.
Naiona pale. Ukiwa unaenda Nyali.
Secondary nilisomea yeah.
Ukiwa unaenda Nyali, iko kwa barabara tu kabisa. Ukiwa unapanda ziwani.
Kabisa. Unapata sio.
Kabisa hapo.
Ukatoka pale alafu
Nikaingia secondary hapa Kongowea hapa. Shule tu.
Kongowea kuna secondary hapo?
Yes.
Inaitwaje?
Kulingana na matokeo ilibidi tuingie Kongowea.
Wale ulidunda aje Masauti?
Ilikuwa mimi kusema kweli shule nao siko sawa hivyo,
Ilikukataa.
Mwanangu kama umind Masauti, kama umind Masauti.
siko vizuri.
Premo ulikula ngapi? Kama umind tu Masauti.
Embe. Embe ama dogi.
Premo no, wakati wake wa kisomo unajua ilikuwa ni out of 700.
500 huyu
Out of
Ilikuwa
wajuzi.
500 ama 700.
hiyo time ilikuwa 400, ni 400 ya.
Hata kumbuka.
Haijaikuwa 400.
Sikumbuki hata, si unaona sasa. Ni 500.
Masauti.
Kenya
Wakati ning'ate shingo.
ni noma. Ni out of 500 I think.
Out of 500.
Ulikula ngapi bro?
Yeah.
Ukala ngapi?
Yeah.
Sema tu Masauti.
Hiyo ni
Mwaibisha tu shetani, kwani iko nini?
kuna kitu, kwani kuna shida gani?
Ulikula ngapi Masauti?
Nilikula 188. Yeah.
189.
Hesabu ulikula ngapi?
Sikumbuki, lakini nilianguka ile kweli. Yeah, nilianguka vibaya.
Ulianguka.
Yeah.
Alafu pale katika shule gani hiyo ya high school?
Imara Daima iko hapo Kongowea.
Kongowea.
Imara Daima.
Yeah.
Ukatoka na ngapi pale?
Pale Imara sikumalizia, yani nasema darasa la 8 sasa hiyo max nimekuambia.
Yes.
Imara niliachia form 2 mimi, sikumaliza secondary.
Oh.
Hukumaliza secondary.
Sikumaliza.
Alipofika form 2 ikakulemea, ukasema ikae.
Yani nililemea vibaya sana, akasema tosha mother.
Masauti.
Kenyan boy.
No, something I like about this is ukweli, kila mtu ana mwito wake na kila mtu ana kipaji chake, whether you like it or you don't like it.
Yeah. Yeah, true, true. Yeah, kabisa.
Everyone has been called to do something. So yako ni mziki, manake kwa
Yeah, kweli.
It's true.
mziki nayo unafinya kufinya.
Mziki
Yeah, kabisa.
So
wewe ni
Yeah.
you are probably even wasting time if you ask me. Okay, ni sawa, ni muhimu kwenda shule kidogo kujua Kiingereza na kuandika na kadhalika, lakini yako mwito uko kwa mziki. Mziki.
Yaani hata hiyo form 2 nikiacha nilimwambia mother hivyo hivyo kwamba deo mimi nahisi kama namaliza muda, alafu pia wewe mwenyewe wa struggle pia
Kumsomesha.
kunisomesha, so acha tu tikatishe hapa.
Do, haiwezi.
Mimi haiwezi.
So mziki ukaanzia wapi Masauti?
Mziki already pale nikisoma mimi tayari nafanya mziki.
Okay.
Wafanya wapi? Yani wafanya vipi mziki wakati?
Ilikuwa nilianza nikijua ni kwamba napenda mziki ama naujua ama nataka kuwa mwanamuziki.
Yani kujua pale ukajua do mimi
Kuimba ni ile.
Ilikuwa ni 2009 hapo Kiembeni, nikiwa maeneo ya Kiembeni huko kwa producer anaitwa Ian Michapo.
mwanamuziki yani.
Yes.
Huyo ndo producer ambaye alinifanya sasa mimi nikaamini kwamba hichi kitu bana nakiweza.
Unaweza imba. Yes.
Yeah, so
Unakumbuka bibi nyimbo yako ile ya kwanza ile ambako producer paka akasema unazaimba na unazaimba? Unaikumbuka? Unakumbuka?
naikumbuka vizuri sana.
Nipe kidogo nyimbo yako ya kwanza Masauti.
Acha nikupatie kora. Nikikuona ukitabasamu, moyo wangu wajawa na furaha. Oh yeah, baby boo, nikikuona ukitabasamu, moyo wangu wajawa na furaha. Oh yeah, baby boo, kitu kama hiyo.
Wakati bado mambo ya Mamtoni.
Na baadaye
Nyimbo ya kwanza hiyo.
Lakini hiyo ngoma yenyewe niliibaiba kwenye ngoma zingine kwa wasanii wengine. Kuna ngoma ilikuwa ya Nameless na Habida, ilikuwa inasema when I see you smile I say, sasa mimi namika nikikuona ukitabasamu moyo wangu waja.
Shine, you are my sunshine.
Yeah, so nikaiba hapo kidogo nikaichanganya, ndio ikaenda.
So now let me ask you, because form 2 kamwambia mother kwamba haiwezi na hakuna haja ujitese na karo na kadhalika, wacha nifanye mziki manake hapa naona ndo mwito wangu upo.
Yeah. Yeah.
Mother ulimjengea eventually?
Nilimjengea after sasa huko mbele mbele huko ma
Alisemaje baada ya kuona sasa Masauti Kenyan boy Kenya nzima, show unaitwa, hela inaingia, unataka unampanga vizuri?
Okay.
Alikuja akasemaje yani baada ya kuona sasa kweli ulichokisema kinafanyika?
Kusema kweli yeye mwenyewe yani hakuamini kama itakuwa hivyo mbe imekuwa.
Yeah.
So alini appreciate, so unajua pia si wa mama yetu wa Kiswahili ataku appreciate, lakini si hata atakuwa, lakini alinionyesha kwamba do kitu nachokifanya kile ulichoniambia ni kimefanyika na
Kweli unaweza.
Naam.
nimekiona faida yake nimeiona.
Naam.
Okay.
Yeah, hata kama sio kubwa lakini Imekuwa ya.
Ule kile kama ngapi hivi pale Masauti kwa nyumba Maza?
Ah, sio mingi sana. Yeah.
Si mama tu, mama zetu Waswahili hawataki mambo mengi bwana.
Ilikuwa already tayari ashaanza anza. Ilikuwa ashaanza msingi msingi nini. So nikahisi ya sasa si mimi napata pata kitu, acha mada nimmalizie atoke kwenye rental aingie kwa nyumba yake. So ilikuwa iko kwenye msingi hapo chini chini hapo, so Tukamalizia kabisa.
Msingi. Ukaipandisha. Wakati ushaoa nini Masauti?
Sasa yuko kwa nyumba yake, anaishi kwake.
Ah?
Wakati umeoa?
Hapana.
Ushaikuoa Masauti?
Masauti hajawahi kuoa huyu.
Nishawahi kuoa.
Ushaikuoa Masauti?
Muuni tu. Ah, alioa lakini si yeye, talaka faster faster.
Ushaikuoa Masauti?
Hii ndio.
Ushaikuoa ukawa na bibi kabisa na watoto?
Na mtoto.
Na mtoto.
Yeah.